His Excellency akiweza kulakiwa na watoto.
Watoto
Media, tutasonga ili tuweze kuzindua flag. Tutasonga tuweze kufungua flag.
Oya, boss, toka hapo wewe.
Kisha baada ya hapo atakata utepe.
Yes, 3, 2, 1.
Songeni kando. Boss. Ah, boss, toka kwanza. Toka kando. Kidogo. Kando.
Na tupigie makofi.
Hao wakiwa ni officials, tutaendelea mwanzo ili tuone ofisi.
Sasa hii itarudishwa hivi.
Present are the party officials, our chair.
Mwambie atoke nikae.
Hapa kila mtu one term. Susan Kihika one term.
Check, check.
Niko. Niko.
Check, check. 1, 2, check, check.
No nginya mamenye atĩ wĩra witũ nĩ wĩra witũ ona marute wĩra wao. Na niĩ ndaugire gũtirĩ mũndũ ũkahe wana wĩra-inĩ wakwa. Njĩra ĩrĩa ĩrĩa yagĩrĩire. We, nĩkĩrĩ kĩrĩ. We, ndũgathiĩ.
Nĩ mahiga ndongerera thaa ici ndĩranjĩra nĩ mahiga ndongerera wehorera ũcio nĩ ikũmi wiki. I swear before God.
Tukĩte mwana ciaca mũru mũno. Baithe tukĩte ciaca gũkora. Tuikarĩte na mwogo wa
Niĩ ndigĩire kĩndũ kĩa mũno
Ti kũiya, ti kũiya ũguo. Ti kũiya ndũngĩhota kũiya mbeca.
Hii yote ni sola, hii yote ni kivuli.
Sasa watu wangu wa kamera wako wapi? Gere?
Ladies and gentlemen, His Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya and the DCP Party Leader, His Excellency Rigathi Gachagua.
Gary, iko sawa? Iko sawa hivi? Iko sawa?
Reverend Jimmy atatuongoza kwa maombi, kisha tutamsikiza party leader wetu.
Let us pray. Our Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you. It is written that we shall bless them and they will succeed. These we invite and welcome our party leader in. We want to commit the entire program to you. We pray for divine security through this day. Give us success is our humble prayer of faith in Jesus' name. Amen.
Your Excellency, sir, please, the Deputy President, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, and DCP Party Leader, ladies and gentlemen, will now take to the podium. Your Excellency, sir, karibu sana.
Thank you very much. Please be seated. Nakuru hamjambo? Nakuru hoye! Basi sisi tumeshukuru sana kuja hapa kufungua rasmi hii ofisi ya chama cha DCP. Nataka kuambia chairman na kamati yako na wanachama wana This is a very beautiful office. Hii ofisi inalingana na chama yetu. Tukiangalia standard ya hii ofisi, hii ndio standard ya DCP. Hata karibu hii ofisi ni safi kuliko yangu ya Nairobi. Na nimesema kwamba nikiwa Nakuru nitakuwa nikifanya kazi kutoka ofisi hii. Watu ya Nakuru, our aspirants, I want to thank you kwa ile mipango mumefanya ya ziara ya chama. Chama inavuma na chama iko na msusumuko kali. Kila mtu Nakuru anataka kuingia kwa chama ya DCP. And I can tell you without an iota of doubt that DCP is a party of the moment and the future for Nakuru County and for the country of Kenya. Na kwa hivyo niseme ya kwamba aspirants wetu wote, I want to give you an undertaking, an assurance, a commitment that we shall The people of Nakuru have told me ya kwamba uchaguzi utaisha na nomination. And therefore, upon us, it's our responsibility to the people of Nakuru to choose their leaders. And these leaders will be chosen in the that Rigathi Gachagua are preferred candidate for any position, not just in Nakuru but the whole country. Na kwa hivyo yule kiongozi ambaye atakuwa na wananchi wengi ndio atapata tikiti ya DCP, na baadaye nitakuja kumpigia kampeni. Last general election nilikaa hapa siku 9 nikisaidia Susan Kihika. Mambo yake ilikuwa ngumu, alikuwa amekimbizwa anatoa makamasi. Nikakuja nikamsaidia hapa siku 9, alafu akatu. Nitakuwa hapa zaidi ya siku 40 ya kumtoa na kuleta gavana mpya wa kusaidia watu ya Nakuru. I want to confirm from where I sit, Nakuru is number 3 in terms of votes. Nairobi is number 1, 2.7 million, followed by Kiambu, 1.5 million.
Mostly by Nakuru with 1.1, na tunaona itafika 1.2, 1.3. Therefore, Nakuru is very important in the national matrix. For me to be president, I must get 90% of the votes in Nakuru County. I have every intention to camp here for as long as it takes, working with our leaders to make sure 90% of the presidential vote comes to me. Again, katika viti 12, we have zeroed in, no, they are 11. 10 is a must. Ile moja ndio tunang'ang'ania na watu ya Ruto. But 10 constituencies are ours to lose. And we will not lose them. Hata hiyo ya 11 tutang'ang'ana na yeye. Tutang'ang'ana. Kwa hivyo I want to confirm kiti ya governor lazima DCP ichukue, kiti ya senator lazima DCP ichukue, women rep, and at least 10 members of the National Assembly. And out of the 55 wards, we have every intention to capture not less than 45. And ni kazi tutafanya hapa Nakuru. And I want to announce from here today that I will spend a lot of time in this county. I will spend a lot of time in this county. Nitakuwa nikienda mkisikia, kabla hata sijafika Nairobi mnasikia nimerudi. Niko hapa. Ile ilifanyika jana, tumepata habari ya kwamba William Ruto alipanga vita hapa Nakuru kupitia huyu Susan Kihika na bwana yake Mburu, wakapatia Arama pesa haribu mikutano yetu. Huyu Arama anajifanya ni mtu ya Jubilee, lakini ni mtu ya Kasongo. Na nimetafuta Matiang'i kumwambia ya kwamba huyu Arama is a mole na ni mtu ya Ruto. So Matiang'i ataamua kama atamlete kwa United Opposition, kama ndio anatumika kuharibu mikutano ya United Opposition, he cannot be part of our team. And this will inform the way we relate with Jubilee, because it cannot be mtu anajifanya ni wa Jubilee ambaye ndio anakuja kupiga mikutano yetu na mawe na crude weapons. It is not acceptable. You know, it's not acceptable. Again, nimeambiwa Kasongo alikuwa anapigia Gikaria kelele usiku. Ni kwa nini alishindwa kufaulu kama Arama? Ni kwa nini wewe Gikaria unashindwa kuvuruga mkutano town? Si wewe ungekuwa kama Arama ni mwanaume kamili. According to Ruto, mtu mwanaume kamili ni yule wa kutoa fujo. Hata leo alikuwa ati amepanga akuja avuruge hapa. Lakini tangu jana, unajua when Kasongo na Murkomen walisema hakuna goons, we were tempted to trust them. So we stood down our guard. I want to announce to the country now we are on high alert. We will not play around.